Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Februari 10, 2020 na imesalia siku moja tu kabla ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa klabu ya Yanga, kwa maana ya birthday ya klabu ya Yanga. Na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo klabu ya Simba iko mkoani Morogoro na kesho itacheza mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Tukapate taarifa hiyo.
Kulienea tetesi za kocha wa Simba Sova Van Broek kutokuwepo katika kambi ya timu hiyo mkoani Morogoro, lakini mapema Jumatatu hii kocha huyo ameonekana akiongoza mazoezi ya Simba. Licha ya kuongoza mazoezi hayo, kocha Sova hapa anaonyesha ujuzi wake katika kumiliki mpira huku akionekana mwenye furaha isiyo na kifani. Naam, hayo ndiyo mambo ya kocha, kwani anaweza kufanya kile anachofundisha. Tukiachana na udambwidambwi huo wa kocha Sova, amesema kikosi chake kipo tayari kuikabili Mtibwa Sugar hapo kesho, na wanaingia uwanjani na kumbukumbu nzuri ya kupata ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo wa mzunguko wa kwanza.
Everyone knows that we had a negative result 2 days ago.
Kila mtu anajua kwamba tulipata matokeo yasiyoridhisha katika mchezo uliopita. Tumesafiri kuja hapa na maandalizi yetu yamezama zaidi katika kuandaa wachezaji wetu kwa utimamu wa akili na mwili. Tunawajaza wachezaji wetu hali ya kujiamini kwa kuzungumza nao mmoja mmoja au wawili, hata watatu watatu. Kwa hiyo tunapambana kurejesha hali ya kujiamini uwanjani wakati tunacheza. Kiujumla maandalizi yapo vizuri. Wachezaji wanakaa na kulala mahala pazuri. Tunamweka kila mmoja katika hali ya ushindani. Siwezi kuzungumzia mabadiliko kikosini, ila mabadiliko ninayaona ni ya kucheza uwanja tofauti katika mji tofauti.
That changes is that we play on a different pitch in another city.
Mashabiki wa Simba nao hawapo nyuma. Hapa wanaeleza kuhusu kile wanachokitarajia katika mchezo huo Jumanne.
Kuja kwa ajili ya kutafuta pointi tatu. Tunajua kweli Mtibwa ni timu nzuri, lakini hata sisi pia tumejipanga kwa ajili ya pointi tatu. Tunajua na last time tumepoteza, lakini mara hii hatutakubali kushindwa. Kwa kweli Morogoro tunahitaji pointi hizi tatu. Naomba wanachama wote waliopo Morogoro, tuko hapa kwa ajili ya kutafuta pointi hizi tatu. Tusikae tunalalamika tu sijui kocha, sijui wachezaji wamefanya nini, lakini tunachohitaji sisi ni kushikana ili kuboresha timu yetu. Tunafanyaje? Yani kukaa tunalalamika haisaidii.
Nayo Mtibwa Sugar, timu kutoka Turiani kunako mashamba ya miwa, mashabiki wake wanasema wana imani ya kupata ushindi katika mchezo huo dhidi ya Simba.
Tuko nyumbani kwa sapoti vijana wetu Mtibwa Sugar, na tuambie tu Simba Sport Club kwamba hapa lazima wakae. Matokeo chanya lazima tuyapate kwa sababu Simba sisi tunamuelewa vizuri na tunazijua tekniki zake. Kwa hiyo atakaa tu nyumbani.
Dakika 90 ndizo zitakazoamua matokeo ya timu hizi zote mbili ambazo zimetoka kupoteza mechi zao. Wenyeji Mtibwa Sugar walitoka kufungwa bao 1-0 na Lipuli FC, huku Simba ikipata kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa JKT Tanzania. Nani ataamka? Tungoje dakika 90.
Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inaendelea hapo kesho kwa michezo 9 kupigwa katika viwanja mbalimbali jijini Dar es Salaam. Yanga itacheza dhidi ya Mbeya City kwenye uwanja wa Taifa saa 1 usiku. Na kuelekea kwenye mchezo huo, katika mchezo uliopita wa raundi ya kwanza uliochezwa Mbeya kwenye uwanja Sokoine, timu hizi zilitoka suluhu ya bila kufungana. Ikumbukwe tu Yanga inacheza mechi hii ikiwa katika kilele cha siku yake ya kuadhimisha miaka 85 tangu kuanzishwa kwake Februari 11 mwaka 1985. Studioni nipo na ofisa mhamasishaji na msemaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz. Nugaz, karibu bwana.
Oh.
Mambo vipi?
Wape salamu.
Wape salamu.
Vipi ndugu yangu?
Mambo anasemaje?
Comfortable, no complaint.
Tuanze na mechi ya kesho kwanza dhidi ya Mbeya City. Mara mwisho waliwabana mbavu hawa bila bila Mbeya pale.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yanaenda vizuri, timu iko vizuri na mechi iliyopita, yaliyopita huwa si ndwele, tunaganga ambayo yanakuja, lakini kwa namna ambavyo tunaona kikosi chetu kipindi kile kilivyokuwa na sasa hivi.
Ni vikosi viwili tofauti.
Tofauti.
Hata ukiangalia creativity, namna pasi za mwisho zinavyofika, namna ambavyo Mapinduzi Balama, Bernard Morrison pamoja na Haruna Hakizima na Niyonzima na wanavyoweza kutengeneza nafasi za kuweza kupenya zaidi. Tuna utofauti sana na Yanga ile ya miezi mitatu ama minne iliyopita. Kwa hiyo tunataraji mchezo kwanza uwe mzuri, uwe very competitive kuliko uliopita, lakini tunaamini kabisa kutokana na uwekezaji, quality of players na namna ambavyo ari iko juu, sisi kesho tunakwenda kuwapiga kwa sababu kwanza tuko nyumbani kwetu, pili tuna kikosi kizuri, alafu tatu tumejiandaa zaidi yao.
Kesho hiyo hiyo Yanga inatimiza miaka 85 tangu kuanzishwa kwake.
Yes. Oh, wonderful.
Kuna chochote kutoka Yanga?
Chochote kipo, lakini tumesema kabisa kwamba kitakuwa ni kwa udogo. Ila kwa namna kwa hii ni kutokana na ratiba ya ligi kuu ilivyobana.
Yep.
Kwa hiyo huwezi kubananisha tu sherehe katikati katikati hivi. Yanga ni kubwa, miaka 85 sio jambo la mchezo mchezo. Kwa hiyo tumeafikiana kwamba kitafanyika kitu kidogo tu, very simple and unique.
Kitu gani? Kitu gani?
Utakiona tu kidogo tu kesho hiyo hiyo pale uwanjani, na then after that tutatangaza sasa rasmi namna ambavyo tutaweza kuchagiza kufanya sherehe ya miaka 85.
Kesho hiyo hiyo.
Kufanya sherehe ya miaka 85 ni ya juza huyo bwana mkubwa, eh? Ushakula vyumvi, maanake chumvi, vyumvi sasa vingi. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee tuone vile ambavyo tunaweza kusogea na kufanya kile kilicho bora kwa namna ambavyo inatakiwa kuhusu ya brand ya Young Africans. Miaka 85, mwanachama na shabiki wa Yanga, tembea kifua mbele, ndo klabu kongwe zaidi kwa Tanzania yenye mafanikio. Yes.
Leo mmetangaza kamati nyingine Yanga. Tuambie kuhusiana na kamati hizi zilivunjwa, leo mmetangaza tena nyingine. Kunani hapo?
Kwanza kuvunjwa ni sehemu katika mtazamo na kuundwa ni sehemu katika mtazamo.
Yep.
Kwa hiyo kupelekea yale mabadiliko ya uendeshwaji. Kwa hiyo kuundwa ni strategic plan ya hicho ambacho tunataka kukifanya.
Kuelekea.
Kwa hiyo kikubwa we have to wait. Jambo zuri linakuja kuhusiana na namna ya uendeshwaji, namna ambavyo Young Africans kutoka staili iliyokuwepo mpaka kwenda ile staili nyingine. Na mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africans tuwe wamoja, tufurahie kile ambacho kinaletwa, tufurahie lile ambalo linafanyika, ila hali tukijua kabisa we Young Africans we are supposed to get the right way ili tufikie mafanikio.
Wape salamu.
Wape salam. Tukutane kesho saa 1 kamili usiku uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa, Dar es Salaam.
Wape salam, waambie Yanga bila makando kando inashinda.
Huyo ni Antonio Nugaz, ofisa mhamasishaji na afisa habari na msemaji wa klabu ya Yanga. Wanachama wa Simba mkoani Songwe wa Yanga mkoani Songwe wamesema wako tayari kuiunga mkono timu yao mpaka hatua ya mwisho licha ya changamoto mbalimbali inazopitia, huku wakidhamiria kufungua matawi mengi zaidi. Rose Magwe ana taarifa zaidi.
Wanachama hao hii leo wamekutana na kuweka mikakati madhubuti ya mambo mbalimbali wanayotakiwa kuyafanya ndani ya klabu hiyo. Pia wameadhimia kufungua matawi katika maeneo mbalimbali.
Tumezungumza mengi, tumewekana sawa wapi kulikuwa kuna hitilafu, lakini ambazo zilikuwa zinaleta shida kufika kwenye kilele cha uhamasishaji wa kutosha ndani ya mkoa wetu sisi wa Songwe. Jambo hili lilikuwa ni zuri sana na wanachama wengi wa klabu yetu ya Yanga wameonekana ni watu ambao utayari wao ulikuwa ni mkubwa na hamasa imeendelea kuwa ni kubwa.
Sanjali na hilo likafanyika zoezi la uzinduzi wa tawi la Vwawa katika wilaya ya Mbozi.
Mmoja wa wanayanga lazima uwe na fedha, na fedha ipo nyingi sana, na ndio maana kuna tawi tunafungua, na tumefungua matawi mengi sana, na tutaendelea kufungua mengine kwa sababu fedha tunazo.
Hii ndio timu ya wananchi, na huu wanasema wao ni mwanzo tu, lakini lengo kubwa la kuanzisha matawi haya ni kulizaa tawi la mkoa wa Songwe ambalo baada ya muda mfupi tu litakuwa tayari na litatangazwa kwa wananchi. Rose Magwe, Azam Sports, Songwe.
Azam FC hapo kesho itashuka dimbani kucheza dhidi ya Polisi Tanzania katika mchezo wa raundi ya pili ya Ligi Kuu Vodacom kwenye uwanja Uhuru saa 10 jioni. Polisi Tanzania imesema itashangaza ya Azam kwa kupata matokeo.
Azam ni timu nzuri, hata ni wakimaliza kwenye mchezo uliopita wamewini goli 3.
Mzee uko speed.
Yani ni kiufupi ni mechi moja ngumu zaidi. Na vile vile sisi ukiangalia mchezo uliopita Poteza mchezo. Kwa hiyo na sisi kesho hatukubali ni kupoteza ni pointi 3.
Sisi binafsi kama wachezaji tumejipanga vizuri. Hususan tumeshaambiana kama forward line inaweza kupata goli, kwa nini back line isizuie wapinzani wasipate goli? Ndio kitu ambacho mwalimu akifanya sana kazi upande wa mabeki, na imani kama tutapata goli basi Azam watu hawataweza kuona nyavu zetu zikitikisika.
Ligi of course imekuwa ni ngumu, tena ngumu sana. Sasa hivi kucheza kwa ajili ya jina lako kumeshaondoka, sijui Azam, sijui Simba, sijui Yanga, hiyo imeshaondoka. Sasa hivi kila timu inapambana uwanjani na ligi imekuwa kwamba hakuna wepesi wa nyumbani wala ugenini. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba ni lazima ujiandae vizuri kuhakikisha kwamba unacheza mechi yako na kupata matokeo ambayo yalikuwa bora uwanjani.
Katika hatua nyingine, Jafar Idi amesema mshambuliaji wao Mbaraka Yusuf ambaye alikuwa majeruhi sasa afya yake imeimarika na yupo tayari kurejea uwanjani.
Mchezaji Mbaraka Yusuf Abedi ambaye muda mrefu hajaonekana uwanjani, takribani miezi 9 au 8 hajaonekana uwanjani. Sasa hivi amepona na taarifa njema ni kwamba juzi ameanza mazoezi na wenzie. Kama mfahamu kwamba Mbaraka alikuwa tulimtoa kwa mkopo kwenda Namungo, akaenda akasaidia kupandisha Namungo kuingia ligi kuu, lakini baadaye akaumia, akapona, akaumia tena. Kwa hiyo sasa hivi Mbaraka amepona na Mbaraka ni mchezaji wa Azam Football Club. Kwa hiyo kurudi kwake maana yake sisi tunatarajia kama Azam kuongeza wigo wa ushambuliaji.
Bado tunaitazama ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na kesho timu ya Biashara inaikaribisha Mbao kwenye uwanja wa Karume huko mjini Musoma. Taarifa zaidi na Augustine Mgendi.
Kikosi cha timu ya Biashara United Mara tayari kimewasili mkoani Mara kikitokea mkoani Kagera katika mchezo wa kwanza wa raundi ya pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo timu ya Kagera Sugar na timu ya Biashara United Mara zitoshana nguvu ya bila kufungana. Na leo hii kikosi hicho kimefanya mazoezi mepesi katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, ikiwa ni maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya timu ya Mbao hapo kesho.
Matarajio ya mashabiki wote hapa Mara nafikiri wana matarajio makubwa. Wameona timu yao, timu ina grow. Unaona? Naweza sema sisi hatutachukulia mechi hiyo urahisi kwa urahisi, manake ni timu pia iko kwa ligi moja, tunacheza ligi kuu wote.
Tungependa kuahidi wana Mara waendelee kutusapoti. Sisi tupo, tutaendelea kupambana kuhakikisha pointi za nyumbani zote tunazipata ili kujiweka vizuri kwenye ligi.
Kuendelea kufanya vizuri kwa timu ya Biashara United Mara katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara ni mshikamano uliopo kwa uongozi wa timu hiyo, kama anavyoeleza mwenyekiti wa klabu hiyo.
Ukiangalia viongozi na benchi la ufundi na wachezaji, tuko pamoja, tunaongea pamoja, tunasikilizana na kinachofanyika tunakubaliana kwa umoja wetu na tunaenda kufanya kazi.
Wanamara, kwa kweli timu ya Biashara muipe support. Muipe support kwa sababu ni timu nzuri na sasa hivi mnaona timu imeperform iko sawa sawa.
Wanamara tushikamane, tuweze kushirikiana kuisaidia timu yetu, tuwe na wachezaji karibu.
Tangu kuwasili kwa Mkenya Francis Baraza, timu ya Biashara United Mara imecheza michezo 10 ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kushinda michezo 4, sare michezo 5 na kufungwa mchezo mmoja, na katika michezo ya FA ikishinda mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja, huku mchezo wa kirafiki ikifanikiwa kushinda dhidi ya Stand United. Je, kesho itaendeleza wimbi la ushindi katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume? Ni jambo la kusubiri. Augustine Mgendi, Azam Sport, Mara.
Wakati huo huo, kikosi cha Mbao ya Mwanza kimewasili mjini Musoma leo na kufanya mazoezi mepesi kwenye uwanja kumbukumbu ya Karume mjini humo. Kocha msaidizi wa Mbao Abdul Mutik Haji Kiduhu amesema mechi dhidi ya Biashara itakuwa ngumu, lakini watapambana kuhakikisha wanapata ushindi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Mara salama, wachezaji wote wako vizuri. Lakini tunajua tuna mechi moja ngumu, tuna timu moja nzuri Mara Biashara, mechi zao wamefanya vizuri za mwisho, sasa mechi za mwisho hajafanya vizuri. Na raundi ya pili unajua kila mtu analilia uwanja nyumbani. Kwa hiyo najua mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tumejipanga kwa hilo. Mwisho wa siku nami tutapata point 3 muhimu katika mchezo wa kesho. Sasa mechi za ugenini tumeluzi zote. Plus na leo tulikuwa ugenini tena kesho. Kwa hiyo lazima mwalimu ana understand mara mbili na timu unayocheza nayo. Kwa hiyo tunajua tutacheza mechi ngumu, lakini sisi tunajua kwa hilo sisi tumejipanga vizuri kwa kukabili mechi hiyo.
Naam, taarifa hiyo ya mechi kati ya Mbao na Biashara inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, na tutarejea.
Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Huko mkoani Singida hapo kesho, wenyeji Singida wanacheza dhidi ya Namungo FC mechi ya ligi kuu ya Vodacom kwenye uwanja wa Liti. Makocha wa timu hizo wametamba kupata matokeo mazuri kila mmoja. Emmanuel Amasi anakuja na ripoti kamili.
Timu ya Singida United hapo kesho watatupa karata yao tena dhidi ya timu ya Namungo katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara utakaochezwa kwenye uwanja wa Liti mjini Singida. Timu ya Singida United itaingia uwanjani kusaka alama tatu ili kujinasua kwenye mkia katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kutokana na kupata matokeo yasiyoridhisha katika mechi zilizotangulia. Wachezaji wa timu zote mbili, Singida United na Namungo FC, wamefanya mazoezi mepesi jioni ya leo kwenye uwanja wa Liti mjini Singida ili kujiandaa na mchezo wa hapo kesho. Swali ni je, ni timu ipi itaibuka mbabe kwa mwenzake? Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Ruvu Shooting nao hapo kesho watawakaribisha Tanzania Prisons katika mchezo wa ligi kuu utakaochezwa kwenye uwanja wa Mabatini mkoani Pwani saa 10 jioni.
Tuna imani kabisa kwamba kesho ni siku yetu. Uwezo wa kucheza mpira tunao, tuko bora zaidi kuliko Tanzania Prisons kwa sasa. Chini ya hamasa ya Luteni Kanali Mnyani, mwenyekiti wa Ruvu Shooting, tuna hakika kwamba tunakwenda kufanya makubwa katika mchezo wa kesho. Niwaombe tu wadau, wapenzi, mashabiki wa Ruvu Shooting wajitokeze kwa wingi, waje washuhudie, waone kandanda ambayo pengine sasa idhihirishe dhahiri kwamba hawa kweli wana sifa ya kuitwa Barcelona ya Bongo.
Vita nyingine ya ligi kuu itakuwa kule mkoani Iringa kati ya Lipuli FC dhidi ya JKT Tanzania. Mwanamichezo wetu Joseph Mpangala ana taarifa zaidi.
Hapa ni katika mazoezi ya mwisho ya timu ya Lipuli FC tayari kuikaribisha timu ya JKT Tanzania katika uwanja wa Samora mkoani Iringa. Kaimu kocha mkuu wa Lipuli Julio Elieza ameomba mashabiki wa timu hiyo kufika uwanjani ili kuweza kuishangilia na kutoa ushirikiano katika ushindi wakiwa nyumbani.
Mimi wapenzi wa Lipuli nawaambia kwanza tuwe kitu kimoja, tuungane, tusaidie timu yetu, tuiongezee morali, tupo tusharudi nyumbani, waipe support, watu waje wengi kiwanjani kuja kuipa support timu yao. Mimi naamini kwa umoja wetu na ushindi wetu, umoja wetu unaweza kusaidia kupata ushindi.
Daruweshi Saliboko ni nahodha wa timu ya Lipuli, anasema kuna changamoto ya upangaji wa ratiba inayowafanya kushindwa kupumzika, lakini wamejipanga ili kuweza kupata matokeo.
Ndiyo, ratiba imebana, ila lakini tutaenda nayo hivyo hivyo kadri TFF alivyopanga. Hatuwezi kukataa kucheza, yaani lazima tucheze, hata ingekuwa siku mbili, siku moja, lazima tucheze, na mashabiki waje kwa wingi, tutapata matokeo.
Kesho timu ya Lipuli FC hapa mkoani Iringa itaikaribisha timu ya JKT Tanzania kutoka kule mkoani Dodoma katika dimba la Samora. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kocha wa klabu ya Azam FC Aristica Cioaba, raia wa Romania, ameshinda tuzo ya kocha bora wa mwezi Januari. Taarifa iliyotolewa na shirikisho la soka Tanzania, Cioaba amewashinda makocha wenzake wawili alioingia nao fainali, Sven van der Broek wa Simba na Malale Hamsini wa Polisi Tanzania. Katika mwezi Januari, Cioaba aliongoza Azam FC katika michezo mitano ikishinda michezo minne na kutoka sare mchezo mmoja. Mshindi wa kwanza wa Azam ni dhidi ya Singida goli 2-1, kisha akamtandika Lipuli goli 2-0, akamnyuka Yanga goli 1-0, akamtandika pia Mwadui goli 1-0 na akamalizana na Mtibwa kwa sare ya bao 1-1. Hii ni tuzo ya pili kwake. Tuzo ya kwanza alichukua mwezi Novemba. Kwa upande wa wachezaji, mshambuliaji wa KMC Sadala Lipangile ameshinda tuzo hiyo akiwazidi Hassan Dilunga wa Simba na Nicholas Wadada wa Azam FC. Katika mwezi huo Lipangile alifunga magoli manne, mawili katika ushindi wa ugenini wa 2-0 dhidi ya Singida na mengine mawili katika ushindi wa 2-0 wa nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar. Kufuatia agizo la Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa Baraza la Michezo la Taifa BMT kuhusu kuchukua hatua juu ya malalamiko yanayotolewa na wadau wa soka katika uendeshaji wa ligi mbalimbali hapa nchini, BMT hii leo imetoa maelekezo kwa TFF yatakayosaidia kuongoza ligi hizo kwa namna bora zaidi.
La kwanza ni kuwachukulia hatua waamuzi pamoja na maafisa wote wanaosimamia mchezo wa mpira wa miguu nchini ambao Wamekuwa wakisimamia uendeshaji wa ligi hizo bila kufuata sheria, kanuni, taratibu na taratibu za mchezo husika. Aidha, kufuatia agizo hilo, TFF wameshachukua hatua kwa baadhi ya waamuzi, viongozi na wachezaji. Nadhani mtakuwa mnayo taarifa kwamba
Katika hatua nyingine, BMT imetolea ufafanuzi kuhusu kuwepo kwa taarifa ya kujiuzulu rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa hapa nchini Joe Anea. Na taarifa hiyo ya BMT inatufikisha tamati ya Mshike Mshike viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema